Wewe dasi, nimekupa nishikie ngata yangu iko wapi? Kwanza mimi hujanikupa. Nimekupa bwana. Sasa mimi nitajishika hiyo ngata.
Niache utajua mwenyewe.
Au utakuwa umedondosha njiani. Mbona mchezo ondokeni tunachelewa.
Nitwishe basi Shani.
Kila mtu ajitwishe mwenyewe.
Naona naomba nitwishe.
Nimepoteza ngata yangu ndo watwishe.
Nitwishe jamani tutakufa.
Sitaki bwana.
Uweke hapo mara moja. Shani twishe nani nitwishe mwana.
Nitwisheni mimi mwenyewe. Jamani mimi nitwisheni.
Jamani nisubirini, mbona mnaniacha?
Hatukusubiri mwenzangu.
Huko mbele.
Wewe unataka kidogo kidogo utatukuta njiani.
Wewe mwenyewe mvivu.
Nisubiri, mbona namalizia tu sasa hivi na nanili.
Utatukuta njiani.
Jamani.
Twendeni zetu bwana.
Twendeni.
Nisubirini basi, anafanya haraka haraka.
Shauri yako.
Nani bingwa hapa anaweza kuzama masaa 3 kwenye maji bila kuibuka?
Mimi hapa.
Mimi hapa. Kwa kifua chenye kiko wapi?
Tusibishane. Mimi ndo mwisho, mimi ndo kila kitu.
Sasa mmesikia? Mimi nazama ndani ya maji. Nikiwa mimi mshindi tu. Sababu yenu kila mmoja atakufungulia dafu hili.
Mshindi atajulikana.
Sawa.
Mshindi atajulikana.
Hapa. Nani anahesabu?
Kwa kwanza kutoka nje tutamuona.
Poa. Tazameni. 1, 2, 3, twende.
Mwenzenu mtungi mzito. Yaani jamani mvivu, anaenda kutupa lawama kwa bibi. Sasa kwa bibi.
Mwenzetu tumemwacha. Hata sielewi.
Nyie mseme mnamsema mwenyewe yupo nyuma.
Kwani nyie hamjui yuko vipi?
Yule kazidi sana uvivu.
Mvivu
Naambia nyamaze hata wasikii.
Mimi mbona bado siendi kuchota maji? Yeye mvivu mpaka sasa hivi yupo huko nyuma.
Nadhani sitaki kuongea na nyie kuwauliza ni nini ambacho kimetokea. Mna mapungufu ni yapi?
Amna bibi, sisi tumemwambia twende kakataa.
Tangu lini ilianza kazi kama hii?
Sijui yeye mwenyewe katuambia tangulieni, yupo nyuma, tumefika huko hatumuoni.
Sitaki kusema haya. Kamtafuteni. Upesi.
Yeye mwenyewe matatizo yake.
Kazidi uvivu wake.
Sisi ni kwamba tumsubiri.
Umesikia? Hii sehemu ni mbaya sana. Huku kubaya. Umeelewa? Inabidi tupite njia hii. Nitahakikisha mpaka nakupeleka nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimekuwa maisha yako. Palikuwa kuna mamba mmoja mkubwa sana alikuwa anakufuatilia, alikuwa anataka kung'ata. Sawa? Usione wasiwasi, mimi ni mzuri wako, twende.
Hapa sasa kaenda wapi?
Sijui.
Msekwa!
Jamani, mtungi wake si huu hapa pamoja na ngata yake, au atakuwa amezama mwenzetu?
Msekwa!
Hai, yuko wapi?
Bibi, tumeenda tumemkosa.
Mmemkosa?
Tumemkosa.
Nyie hapa wote mna wazazi wenu, na yeye yule ana wazazi wake. Cha msingi huu mguu naondoka 1 2 3 4 5 6, breki ya mwisho 7 8, naenda kwa babu.
Bibi tusamehe.
Bibi tusamehe.
Niwasamee?
Ndio bibi tusamehe.
Akiniuliza mtoto wake yuko wapi, nitampata wapi mimi?
Bibi tusamehe.
Bibi tusamehe.
Sijakaa hata siku moja na wali kama nyie. Sijafunda watu kama nyie hata siku moja.
Bibi tusamehe.
Waga wanakuja hata zaidi ya 20 wanakaa hapa, lakini siku ya kuondoka wanaondoka wote 20.
Tumekosa bibi.
Leo imekuwaje? Nasema hivi, naondoka.
Bibi tusamehe.
Bibi tusamehe.
Au mnataka mrudi kule?
Hapana bibi.
Hapana bibi.
Mnataka mrudi kwenye chumba kile?
Hapana.
Hapana.
Eh? Haya, toka, haya, pisha.
Hapana bibi.
Pisha.
Bwana, mimi nimechoka.
Twende.
Mimi siwezi kuondoka.
Kuna wanyama wakali watakuja kukuzuru Msekwa, mtoto wa kike.
Siendi. Wewe ni nani na unanipeleka wapi lakini?
Mimi ni shujaa Msekwa, hapa ni sehemu ni mbaya sana, kuna dudu wakali watakuja kukuumiza.
Mimi siwezi kwenda, nimechoka, nimechoka.
Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Mimi sitaki.
Nakuacha.
Ndio.
Sipendi nikuache kwa sababu nataka kuokoa maisha yako. Twende.
Nimechoka, mimi siwezi kuendelea na safari.
Haya, mimi naondoka zangu. Sababu sehemu ni mbaya sana hii.
Mama! Mama!
Kuna nini?
Nimeona nyoka.
Msekwa, nimekwambia sehemu ni mbaya hii, sasa je, hujaumia?
Sijaumia. Twende na safari.
Sawa, twende.
Zumbe, nina habari ya kutatanisha sana huko nyumbani kwangu.
Mambo gani tena Bi Mwenda? Eh?
Niliwatuma Wadere. Unajua pale ninao Wadere 7.
Ndiyo.
Nimetuma Wadere wangu waende wakapate maji wote 7. Kila mtu na mtungi wake, ateremka kwenda kisimani kwenda kupata maji. Sasa kitu cha kusikitisha na cha kushangaza, baada ya kwenda kisimani wamekaa muda mpaka na mimi nikawa na wasiwasi. Wakarudi, wamerudi 6. 6 badala ya kuwa 7.
Hmm?
Sasa na huyo mmoja ambaye amepotea ni mwanao.
Mwanangu huyu Msekwa. He! He. Maskini mwanangu.
Yaani mimi nina miaka mingi nafanya hii kazi. Mke wako mwenyewe umemtoa, ametoka kwangu ndio ukaja ukamuoa Mama Msekwa. Yaani hapa kijijini kwetu, hapa kwetu, hapa katika nchi yetu hii hakujawahi kutokea kitu kama hicho. Kuanzia enzi za mababa, za mababu, za mabibi mpaka sasa hivi sisi tunafika hapa. Hiki ni kitu gani?
Amepotea katika mazingira yetu.
Mazingira ya kutatanisha. Nimewatuma tena Wandele, nendeni mwende mkamwangalie. Wameenda mpaka kisimani, wanasema wakakuta nini mtungi wake pamoja na ngata yake, basi wamerudi.
Mama Msekwa! Mama Msekwa! Mama Msekwa! Hebu njoo haraka sana. He? Mama.
Hebu kaa chini kwanza. Bi Mwenda amekuja hapa, lakini ujio wake una masikitiko sana. Yeye ana wandele zake pale nyumbani kwake.
Ndio.
Amewatuma wandele wake 7, akiwepo na binti yetu Msekwa.
Ehe.
6 wamerudi, lakini mwandetu sisi hajarudi.
Unasemaje mume wangu?
Ndio hivyo, Msekwa hajarudi mke wangu. Mke wangu, acha kulia. Acha kulia. Dawa ya tatizo sio kukimbilia kulia.
Mama Msekwa, nisikilize. Naomba unisikilize. Mimi ni kungwi wako wa miaka. Umezaliwa na kuona na umekuwa na kuona na umekuja nikakualika pia. Umekaa kwangu mwaka mmoja, neno hili hapa kijijini kwetu lilikuwa halijawahi kutokea hata siku moja, na tangu mimi nakuwa katika nchi yetu hii yote sijawahi kusikia neno kama hilo. Hapa tulivyo, tutulizane akili Mzumbe, tutulizane akili, sisi wote ni watu wazima, tuelewe ni kitu gani cha kumpata mtoto.
Sawa sawa.
Lakini tukikaa hapa ni watu wazima sisi hao hao, tukae kupiga kelele, hatuelewi labda mtoto ana hali gani.
Ni kweli.
Tutaashiria kijiji kwamba tunapiga kelele za nini. Hapa tuyafanye ni kisiri, hapa kwa hapa tufanye uchunguzi, mambo hajawi. Ukitaka kupiga kelele mtoto atapotea.
Ni kweli kungwi, lakini una uhakika atapatikana mwanangu?
Bi Mwenda, nimekuelewa. Mke wangu, hebu tulia kwanza.
Usiende kwanza, nenda ndani, nenda ndani,
Bi Mwenda. Nenda ndani.
Mume wangu.
nenda ndani, nenda ndani.
Nenda ndani, mimi nakuja. Nenda ndani. Oh. Mama Msekwa.
Sasa Sumbe, mimi nakuomba kitu hiki kimoja. Sisi ni wakubwa, wewe una watoto wako hao, walinzi wako hao. Hebu jaribu kuwatuma hao walinzi wajaribu kupekua pekua, tusitaki kupiga kelele wala nini. Ndio maana mimi nimekuja kimya kimya. Watafute, tutapata ufumbuzi alipo. Tukipiga kelele au kuanza kuuliza, kupayuka, kufanya nini, hata kama kajificha parataji ataondoka.
Sawa sawa.
Watume hao wanao, hao walinzi wako, ili waende wakapate jibu kamili. Na mimi naondoka naenda kule, wale wandele nenda nikawazuie wasiondoke, na hakuna mtu yoyote kusema kitu chochote.
Vizuri sana Bi Mwenda. Bi Mwenda, mimi nimekusikia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ninachokuomba wewe nenda, mimi nitaifanyia kazi taarifa. Sawa Bi Mwenda? Haya, safari njema. Mkelo.
Naam Zumbe.
Utafuatana na vijana wako wawili pamoja na wewe mtakuwa watatu, muende mtoni mkaangalie ni kitu gani ambacho kimetokea, alafu nipe taarifa. Ikiwezekana mumtafute haraka.
Sawa Zumbe.
Haya, kazi mara moja.
Kondo. Ndio mkuu. Play. Ndio mkuu. Twendeni kisimani mara moja. Ndio.
Hivyo ndivyo ilivyo mzee.
Sasa kama wote wanne wakarudi watatu, huyo mwingine shujaa, na kwenye wanne warudi watatu, huyo shujaa kaenda wapi na kabaki wapi?
Sijui.
Nenda Chandala.
Nipo mkuru.
Hebu na wenzako nifuatieni mzee wa mila.
Sawa mkuru. Mpamba.
Naam.
Sauti.
Naam.
Mfuateni.
Fanyaje play? Mnasemaje Kondo? Mimi naona tuendelee kutafuta. Play!
Mkuu, mimi naona hivi vifaa tuondoke navyo tumpelekee mheshimiwa.
Sawa.